Niombavyo, Bwana anaweza akatenda zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza akatenda.
Niombavyo, naweza kutenda niombavyo, zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza katenda zaidi ya vile niombavyo.
Baba, Baba, Jehova,
Baba anaweza katenda
nasema zaidi ya vile tuombavyo, Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile tuombavyo, Bwana anaweza akatenda.
niombavyo. Anaweza niombavyo, zaidi ya vile niombavyo.
Bwana unaweza.
Bwana anaweza katenda zaidi ya vile niombavyo.
Yes, my God. Baba,
Bwana anaweza katenda.
nasema zaidi ya vile tukuitavyo, Baba unaweza ukatenda zaidi ya vile tukuitavyo, Bwana unaweza ukatenda.
Baba, unaweza kutenda uitavyo Mungu zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza katenda zaidi ya vile niombavyo.
Bwana Baba, Baba Jehova,
Bwana anaweza katenda.
nasema zaidi ya vile tuliavyo, Bwana unaweza ukatenda zaidi ya vile tuombavyo, Bwana unaweza ukatenda.
Naweza katenda zaidi ya vile niombavyo.
Wewe unaweza yote Bwana, unaweza ukatenda mambo makubwa, unaweza ukatenda mambo ya ajabu.
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza katenda.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe Bwana Jehova, wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe Baba, wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe
Yesu, Yesu, wewe watawala na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Baba. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Utabakia kuwa ni wewe Yesu, wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe watawala na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Tawala. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Baba, naimba wewe waongoza na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Ndio Baba yangu, naimba wewe watushindania, utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Baba, wewe watawala na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Na utabaki kuwa,
Ni wewe,
na utabaki kuwa,
ni wewe Bwana.
utabaki kuwa,
Ni wewe,
na utabaki kuwa.
ni wewe Bwana.
Thank you Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu na kutukuza. Asante ni kwa ajili ya masaa haya, asante ni kwa ajili ya neno lako Mtakatifu. Nanyenyekea chini ya nyayo zako, nanyenyekea chini ya ukuu wako na uwepo wako Bwana. Ukanguse ulimi wangu kwa kaa la moto, nisije nikayanena wa kwangu, Bali Mungu wa Israeli kanene atokao kwako. Tumia kinywa changu Bwana wa mabwana kunena baraka. Tumia kinywa changu kunena kuinuliwa. Tumia kinywa changu kurejesha. Tumia kinywa changu kuponya. Kwa jina kuu la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata tumeamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibuni sana kwa ibada ya mchungaji mchana wa leo. Tunawakaribisha watazamaji wetu wanaotuangalia kupitia simu zao, wanaotuangalia kupitia TV zao, wanaotuangalia katika kila kona mwa nchi. Tunawakaribisha katika ibada yetu. Kanisa ni Apostolic Great Commission, mji wa Mathare. Tunapenda Mungu, kisima cha ukombozi, kisima cha utakatifu, kisima cha ujazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ukombolewe, lazima utakatifu uonekane kwako, ndipo baraka zipate kuonekana katika maisha yako. Tunakukaribisha mchana wa leo katika chakula cha kiroho ambao ni neno la Bwana. Tunaendelea na ujumbe ambao tumekuwa tukiendelea nao pale mwanzo, blessings of the Lord. Hiyo ndio ujumbe tu tutaendelea nao, na Mungu wa baraka ataendelea kutubariki. Karibuni sana. Twende katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ni ile ya 16, mstari tunaanza ule wa 20. Baraka za Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tumeona ya kwamba Mungu anapotaka kukubariki, Mungu anapotaka kukutenda mambo, lazima akutengeneze, lazima kuandae, lazima kufanye chombo, chombo ambacho kinaweza kikakimbiliwa na wengi, chombo ambacho watu wakikitazama wanaona manufaa, wanaona kazi ya Mungu, wanaona mapenzi ya Mungu, wanaona vile Mungu anaweza akafanya. Bwana asifiwe sana. Tukaona ya kwamba kuna mji unaitwa Yerusalemu ambaye tumeambiwa habari zake na kupitia hiyo mji, tukaona ya kwamba sisi ndio tunafananishwa na hiyo mji, ya kwamba tulikuwa kutupwa, tulikuwa tumeng'ang'aa katika damu za ukoo wetu, tulikuwa tunajisafua katika mambo za ukoo ya kwetu, mambo ya kijiji cha kwetu, lakini Mungu akatukujia pale, akatukomboa, akatusafisha, tukaitwa wana. Leo tuko hapa kama wana, leo tuko kwa ibada kama watumishi, kama vyombo ambazo zinatumika kuieneza Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona ya kwamba kuna kitu kinaweza kikazuia baraka ambacho tumeanza kuelezwa. Wakati itafika mahali uone ya kwamba wewe ni wa maana sana. Wakati itafika mahali uone ya kwamba wewe uzaidi ya wengine. Wakati itafika mahali uanze majivuno, zile baraka za Mungu zitaondolewa kwako na utabaki bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mto unapitisha maji, Bwana asifiwe sana, Mungu ndiye ameutengeneza ili maji yapitie pale, na hiyo maji haiwezi ikaenda yote, kuna yenye inasalia. Wachana zile mito za huko Ukambani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maji ikipita leo mwaka huu lazima tungojee tena mvua inyeshe mwezi wa 4. Na ikipita, Bwana asifiwe sana. Usiwe kama hizo mito, maji ikipitia kwako wewe ni kupitisha tu baraka. Bwana asifiwe sana. Ukipeana unabaki umekauka kama hizo mito za huko. Tumekataa hiyo katika jina la Yesu. Bwana akakutumie ukawe mto ambao ukipitisha maji pale kwa mke wangu, kuna mto ambao maji yake inakaanga hapo throughout. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tunapenda sasa maji yanapokuwa inapitia kwetu kuelekea wengine, kwanza kwetu yanabaki. Bwana asifiwe sana. Ndipo ibaki mbali ya kwamba maji si ya kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka hii maji ipitie kwako na ikipita kwako isalie, ibakie pale, kumbali kwamba hii maji sio ya kwako, wewe unafanyika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumeona hiki ni kisima. Bwana Yesu asifiwe. Wa mahali tunakujanga tunachota, tunaenda pale katika plot tunawangawia, tunaenda pale kazini tunawangawia, wakituona. Wajana wale watu vichwa ngumu. Nimekwambia hii dunia, juzi nilikwambia Kuna watu hata ukifanya nini hautawahi wapendeza. Bwana asifiwe. Hao wachana na wao.
Amen.
Ile kitu unafaa kujua, wewe unabeba kitu kizuri ndani yako, maji ya uzima. Hii maji ya uzima ukiwa na wao, ikiwa watakukumbali, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale wanaotusikiliza ama wewe tu ukiwa pale kazini, maandiko inasema watakapo mkumbali nabii watakula mema ya nabii. Wakikataa kukukumbali, achana na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii kitu ni rahisi. Wakikumbali nabii watakula mema ya nabii. Wakikataa kukukumbali kama nabii ni sawa, haina shida. Endeleeni kuteseka, endeleeni na mashida yenu. Mimi nitaendelea tu kubeba maji Sunday, na nakuja na chota naenda nayo. Bwana asifiwe sana. Mkikataa na kunywa yote. Bwana asifiwe sana. Na afya yangu inaendelea kuongezeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tumeona ya kwamba sisi ni kizima tu ambacho sisi ni mito tu ambayo inapitia baraka kupitia kwa wengine, kupelekea wengine. Wanaokukubali watapokea baraka, wanaokubaliana na wewe Bwana atawainua, wanaokukataa nimekuambia usijiumize kichwa, achana na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata yule amenunua TV ya 4 inchi kama iko, na yule amenunua 62 inchi, Luthu anaitwa Lulu Hassan, akikuja matangazo yenye analeta kwa 4 inch ndio analeta kwa 62. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kubali vile kulivyo na tunaendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Tuingie katika maandiko yetu pale kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10, sura ya 16 mstari tumeona ni ule wa 20. Maandiko inasema
The word says, "But there was a certain beggar named Lazarus, full of sores, who was laid at his gate. 21. Desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. 22. So it was that beggar died and was carried by the angel to Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. 23. And being in torments in Hades, he lifted up his eyes and saw Abraham afar off and Lazarus in his bosom. 24. Then he cried and said, 'Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame.' 25. But Abraham said, 'Son, remember that in your lifetime you received your good things, and likewise Lazarus evil things, but now is comforted, and you are tormented.'
Bwana abariki neno lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaelezwa mtu mmoja ambaye tunaambiwa alikuwa anaitwa Lazarus. Bwana asifiwe sana. Na hapo kwa Lazarus kukatajwa mwingine alikuwa tajiri. Bwana asifiwe sana. Na wote siku moja wakaondoka katika dunia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati walipopata kuondoka katika hii dunia hii, story haikuishia pale. Tunaona katika ule ulimwengu wa huko kuzimu, Bwana asifiwe sana, ukawa na usemi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule jamaa ambaye alikuwa tajiri anapenda kuja huku duniani aonane na matajiri wenzake, awaeleze vile huko mbinguni kuko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini akaambiwa ile ngao iko hapo ni kubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatamani ule utajiri ambaye anauona na Lazarus. Bwana asifiwe sana. Kupitia mahali ameketi na yeye mahali yako, anaambiwa pia kuna distance kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, kuna kitu moja na kuna ripoti moja imekuja nalo.
Ili nikakuletee ukapate kujichagulia hivi leo. Luka sura ya 6 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukapate kuelewa ya kwamba iwapo leo tuko katika hii dunia, tuko katika mapito. Katika hii dunia tunaifanya kazi ya Mungu, na kuna dakika itafika tupate kuondoka. Swali ni wakati nitaondoka, wakati utaondoka, na wakati tutaenda sote, kazi yetu itakuwaje? Kazi yetu ambayo tuliifanya itakuwa, kuna mtu mwingine anaweza akasema ni heri fulani alikuonyesha njia. Itakuwa heri kwako ama itakuwa heri ndio afadhali. Hiyo ingine. Bwana asifiwe sana. Ama itakuwa ole wako. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni heri ama ni ole wako. Bwana asifiwe sana. Sote tunatafuta baraka za Bwana. Sote tunatafuta kuinuliwa na Mungu. Lakini sote tukitafuta kuinuliwa, sote tukitafuta hizi baraka, tuko katika ile misingi inayofanya tusipokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome mstari wa 20.
It says, "But there was a certain beggar named Lazarus."
Hapana. Luka 6.
It says, Then he lifted up his eyes toward his disciples and said, "Blessed are you poor, for yours is the kingdom of God."
Bwana Yesu asifiwe sana. Akayainua macho yake akawaangalia wanafunzi. Bwana asifiwe sana. Lakini alipowaangalia, cha kuhuzunisha, hakuona utajiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu ameinua macho awaangalie wale watu anakula na kunywa na wao, lakini hajaona utajiri ndani yao. Anasema kumbarikiwa, heri nyinyi mlio masikini. Bwana asifiwe sana. Hiyo masikini tunazungumzia sio wa kukosa chakula. Yule masikini tunazungumzia sio wa kukosa mavazi. Yule masikini tunazungumzia sio wa kuwa huna kile ambacho watu wanaweza akapenda, lakini ni umasikini ndani ya roho yako. Bwana asifiwe sana. Ya kutamani kumjua Mungu zaidi, ya kutamani kukaa na Yesu zaidi, kutembea na Yesu zaidi. Bwana asifiwe sana. Sijaondoka katika section ya asubuhi, lakini nilikuwa nikikupeleka kwa Lazarus, nilikuwa nataka uelewe ya kwamba leo tuko hapa na msikilizaji wangu, lakini kuna siku tutaondoka katika hii dunia. Ile kitu ambacho tunatengeneza leo, wakati Biblia inazungumzia baraka, wakati Biblia inazungumzia umasikini, haizungumzii umasikini wa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni ndani ya roho yako kumejengeka aje? Kuna nini? Sababu kuna watu tayari wameshatajirika. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio inaleta shida mingi kwa walokole. Ni kwa nini wameshatajirika? Wamemjua Mungu. Mama yetu, watu wamejua Mungu. Watu hawana haja na kujua zaidi kuhusu Mungu, wameshamjua. Na mimi mwenyewe sijawahi muona, bado namtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mama Pendo ama ni Yesu alisema amekuja tutafute huyu Mungu pamoja. Bwana asifiwe. Mimi namtafuta, lakini kuna watu wameshamuona na wakamjua na wakamzoea na wakaachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo wanafika mahali wanasema, mimi napenda Mungu, lakini hii mambo ya kanisa sipendi. Okay. Unaweza nipenda aje na upendi kazi yangu? Sio ni kunienjoy tu. Bwana asifiwe sana. Yaani nakupenda lakini ile kazi unafanya Ni ya ujinga sana. Hiyo ina maana ya kwamba unipendi. Dhahiri shahiri hiyo ni uongo na nidanganya ati unanipenda. Bwana asifiwe sana. So Yesu akaangalia mitume akaona umasikini walio nao, ya kwamba hata leo nimekuwa nao hizo siku zote na wajawahi nijua, hawajawahi nielewa mimi ni nani, hawajawahi elewa kile ambacho nimebeba. Bwana asifiwe sana. Iwapo unahitaji kupata baraka za Mungu, iwapo unahitaji kutembea na Mungu, kaa kana kwamba haumjui. Mumeonana leo? Maana anasema kila siku huwa anafanya jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unataka vile alitembea jana atembee leo. Uongo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliza Mary na jana Martha, huyu kazini yake babake Yakobo ya Yohana, baba ya Yohana alikuwa ni baba Yohana alikuwa ni usikie huyo ako right, alikuwa anaitwa Heli. Baba Yohana wapite Sunday siku yote. Bwana asifiwe sana. Daniel, Baba John alikuwa anaitwa aje? Who is the father of John? Mume wa Elizabeth. Bwana asifiwe sana. Hata mume wa Elizabeth ya mjui. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hii ilikuwa verse ya last year tukimalizia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipo siwaambii, endelee. Wakati alichuka kwake, Bwana asifiwe sana, akamuuliza swali, itakuwaje na mimi na mke wangu tumekuwa wazee? Bwana asifiwe sana. Badala ya kumjibu alimfanya kuwa bubu. Bwana asifiwe sana. Mary ameuliza itakuwaje na sijui mwanaume, akajibiwa huyo sio Mungu mmoja. Bwana asifiwe sana. Ona matokeo imekuja tofauti. Eh? Baba John ameuliza itakuwaje na tuko wazee. Bwana asifiwe sana. Vile tutapata mtoto tukiwa wazee wakongwe namna hii itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Badala ya Mungu amujibu anamfanya kuwa bubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mary anauliza the same question, itakuwaje na sijui mwanaume? Malaika anamjibu. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, toka hapo kwa kutaka Mungu vile alifanya kwa jirani yako afanye kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Vile amenifanyia sio vile atatenda na wewe. Bwana asifiwe. Mimi siwezi jirania na Mungu ati nilikuwa na kuona kwa Apostle Dominic baba yangu. Wewe fanya na mimi vile, hapana. Bwana asifiwe sana. Naomba unitendee jambo jipya nikapate kukuona, nikakusikie katika upya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iko kwa madhabahu kama yeye, lakini vile unatembea kwake, nitembelee na hata zaidi, nifanyie na hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini mimi na yeye ni watumishi wake? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sote tumebeba, mmoja ni wa kuprepare njia na mwingine anakuja kupita kwa hiyo njia. John alikuwa ana prepare njia ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Ingawa ni makazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sote ni wahubiri, lakini hii kazi vile Mungu anatenda kwa JC sio penye anaweza tena katika neno na sio penye anaweza tena katika AGC. Bwana asifiwe sana. Lakini yote ni kazi moja. Kitu ambacho kinahitajika kwako ni uwe na umasikini ambao sio masikini wa kukosa pesa, lakini ndani ya roho yako unaona ya kwamba sijapata Mungu.
Wapendwa, mnanielewa jamaa? Yaani unaweza sina mbali yako, tunaweza tukajuana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu unasikiaga habari zako, tujuane, tujuane. Yesu akaangalia wanafunzi akaona wako na huyu masikini wanataka zaidi. Bwana asifiwe sana. Unajua masikini wa dunia ni kuwa na tamaa ya pesa sana. Bwana asifiwe sana. Inafika kiwango ya kwamba hata kile unapata utunzi, kwa hivyo unabakia kuwa masikini.
Amen.
Bwana asifiwe. Mpaka ifike mahali utajirike. Bwana Yesu asifiwe. Uone ya kwamba vyote uko nazo, kwa sababu ufalme wa mbingu ni wewe. Bwana asifiwe. Ufalme wa mbingu hautapatikana kwako sababu ya kujenga nyumba nzuri ya Bwana. Haleluya! Lakini ufalme wa Mungu utapatikana kwako wakati utayaacha ya dunia na uyatafute ya mbingu. Ye, kwa nini utafute mapenzi ya Mungu? Utafute kutembea na huyu Mungu, utafute kufanya kazi ya huyu Mungu kwa njia ya kiutofauti. Achana na hao walifanya na kukawa, achana na hao. Niliambia, nilikuwa katika kanisa nikaona ile mambo inaendelea pale, nikaona vile mchungaji anafanya, nikaachana na kanisa. Wewe ulikuwa umeenda ni kwa ajili ya mchungaji au kuenda ni kwa ajili ya Mungu? Rejea kanisa na ufocus kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe masikini kumtafuta Mungu, sio kutafuta watu wa Mungu. Watu wamefanikiwa, wamepata Mungu katika mioyo yao, wakarelax, wakaona mambo sawasawa, wakabakia na ile wimbo, mambo sawasawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawasawa, mambo sawasawa, mambo sawasawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata akiwa kwa dhambi, mambo sawa sawa. Bwana asifiwe. Basi mwingine akatuimbia hapa tukifunga kesha, kali koli koli kama wa etune, ndio tutaingia. Eti shetani atakuwa amefungwa, tutaingia tu mji wa mbinguni. Eti shetani atakuwa amefungwa. Bwana asifiwe sana. Je, kuingia tutaingia tu, sikatai, lakini umeprepare hiyo njia namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingia tutaingia, kuingia hakutakuwa na gate. Bwana asifiwe sana. Lakini umejiprepare kuingia pale, uko na certificate ya kuingia. Bwana asifiwe sana. Unajua ukimaliza kuangaliwa vyeti zako, huo unaweza tu kaingia. Sasa nisema wapi? Bwana asifiwe sana. Lakini kama hauna vyeti, itabidi ukae pale kwa gate. Bwana asifiwe sana. Ungojee. Unaweza kuwa na vyeti lakini zilikuliwa na mchwa, hata mwenye kuangalia. Bwana asifiwe sana. Anajaribu kusoma, umemwambia unaitwa nani, anapata hapo lesi hiyo pia kuna inaonekana lesi. Bwana asifiwe sana. Uko na vyeti sikatai, lakini umezitunza. Inauliza wewe uko kwa nyumba ya Mungu, umeutunza hiyo wokovu, unaufanyisha kazi huo wokovu. Bwana asifiwe sana. Tuendelee, ni masaa inajaribu kunikimbiza kidogo. Mstari wa 21.
It says, "Blessed are you who hunger now, for you shall be filled. Blessed are you who weep now, for you shall laugh."
Bwana asifiwe sana. Heri nyinyi mlio na njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini hawajakuja kanisa? Wameshiba, wamemshiba Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu ako na njaa anaendanga mahali kunapakuliwa chakula akule, lakini yule ameshiba anaenda kulala. Wamelala ni kwa sababu wameshiba. Bwana asifiwe sana. Lakini aliye na njaa ya kutaka kupokea zaidi, ya kuhitaji kujua zaidi Mungu, nataka kukujua. Mungu, niko na njaa na wewe, niko na haja na wewe. Bwana asifiwe sana. Niko na njaa Baba, sijakula, sijapata, angalau niko hapa katika hekaluni mwako, at least nipokee sauti yako, nisikie kana kwamba umeniongelesha. Wanalia, heri nyinyi mliao. Bwana asifiwe sana. Heri vile unavyomwaga machozi yako hapa katika madhabahu. Heri vile unavyolilia katika haya madhabahu. Achana na hao wameenda Uhuru Park, achana na hao wameenda City Park, ili kucheka na kufurahia na watu hao. Hawajui ya kwamba kesho kilio inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niendelee kulia hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sio pesa sina, eti nakuja kulia mbele ya watu. Pesa niko nazo, hata naweza enda zaidi ya hapo wewe. Bwana asifiwe. Lakini sababu kuna kitu nahitaji, hapo ndipo Biblia inaniambia heri ninyi mnaolia. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya haki, ni kwa ajili ya kuona ili neno at least imefikia watu. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia asubuhi nilipata kuumia na moyo wangu bado hujapona, sababu ningalipenda at least niwe pamoja na hao brother zangu, at least niwe pamoja na hao ndugu zangu, sio pale nje, lakini tukimwabudu Mungu. Sadaka waliniletea, sadaka nahitaji mioyo yao ipate kumjua Mungu. Ninalia ni kwa ajili yao, silii ni kwa ajili ya kukosa pesa, silii ni kwa ajili ya njaa. Maandiko inasema ni heri wewe unayelia, ili unapowatazama watu wanaopotea pale nje. Ukiangalia vile watoto wa wengine wanahangaika pale nje, ukiangalia vile watu wanateswa in the name of the house of the Lord, but the wizi. Bwana asifiwe. Ukiangalia unamulilia huyo mtu, ukiangalia unamhurumia huyo mtu, vile ananyanyaswa ni kutojua. Wengine wamebrainwashiwa, wanakuwa akili zao. Hata ukimwambia ndugu yangu njia iko hapa, anakuambia hapana, njia iko pande hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unamuonyesha njia, lakini anajua zaidi. Heri wewe unayelia ni kwa ajili ya watu kama hao. Heri wewe unayelia wakati unaona uovu umejaa katika dunia na mtu wa kuwaambia watu waache uovu hakuna, na hata wakiambiwa hawasikii, wanayafuata mambo ya dunia. Heri wewe unayewalilia katika haya madhabahu, maana kuna baraka zako unatafuta. Bwana asifiwe. Heri wewe, maana sio bure, sio bure. Hii kazi iko na malipo. Hii kazi sio bure. Hakuna kitu chochote utakachokifanya kwa jina la Yesu kipate kupotelea. No. No. Bwana asifiwe sana. Hakuna. Umefanya ni kwa ajili ya Mungu, ngojea. Ngojea kwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 23. 23.
It says, "Rejoice in that day and leap for joy.
Aha.
For indeed, your reward is great in heaven. For in like manner their father did to the prophets."
Haleluya.
Amen.
Furahini siku ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kurukaruka. Alabasa, alaba. Kwa kuwa thawabu, tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Aha. Hebu turudi 22.
It says, "Blessed are you when men hate you, and when they exclude you, and revile you, and cast out your name as evil, for the Son of Man's sake."
Bwana Yesu asifiwe sana. Heri nyinyi watu wanapowachukia, kuwatenga, kwa Kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Heri wakati wanapowatenga katika mikutano yao hawakuiti. Sema ni heri mimi. Bwana asifiwe sana. Ukiitwa katika hiyo mikutano, kuwa na swali, my brother. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda katika sherehe, mchungaji, naomba ukuje ukatuombee. Kuwa na swali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaenda kufungua kilabu, mchungaji, kuja uniombee. Haleluya. Mazayanda. Heri wewe ambao hawajakualika huko. Furahia na kushangilia. Au kuna kitu inanitianga nguvu wakati Bwana asifiwe sana. Nimeona niko kwa maombi na niangalie hivi. Ay, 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 ay. Nione mambo ingine kama ile niliona juzi. Huwa nasikia kuruka juu kwa kufurahia. Bwana asifiwe sana. Wakati wanapo nifanyia dhiaka kama hiyo, wakati wanapo nidharau kama hiyo, Bwana asifiwe sana. Maana thawabu yangu najua. Hai, Bwana asifiwe sana. Thawabu yangu najua imeandaliwa, imetengenezwa. Wametoa jina lako katika system za ukoo. Furahia. Bwana asifiwe sana. Wakati wanapanga mambo ya kwao hawakuandiki mahali. Furahia. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba ni wewe wa kwanza. Maandiko yanasema furahia wakati wanaondoa jina lako pale. Bwana asifiwe. Hawakutaji katika mikutano yao, hawakuhitaji katika mikutano yao. Furahia. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni kuomba, omba ukirukaruka. Bwana asifiwe sana. Ukifurahi. Thank you Jesus. Sijapatikana katika hiyo mikutano. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Furahia na kurukaruka.
Amen.
Wakati jina lako limeondolewa pale. Ni kwa nini jina linaondolewa? Maandiko inasema likiondolewa kwa sababu ya Baba ambaye ni Mungu. Ukielewa hivi, Bwana asifiwe sana. Hivyo wanavyofanya wale wazee wa kitambo waliwafanyia manabii vile vile. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho napita leo sio wewe wa kwanza. Kile ambacho nachoona leo sio wa kwanza. Elewa hivyo. Manabii walikuweko wakawakataa. Wewe ni nani? Walikuwa na Yesu wakaulizwa, kesho tunaelekea katika hiyo sikukuu. Kesho tuko na sikukuu inaitwa aje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juu Easter ni Easter. Kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnataka hii Friday tuwaondolee nani katika msalaba? Pale kuna Yesu na hapa kuna mwizi. Mwizi. Acha Yesu akae hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani wanakubali mwizi atolewe. Ukiangalia hii vile watu wanaweza kama wanaruhusu Yesu abaki kwa msalaba wafunguliwe mwizi. Wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Wewe ni nani? Yesu anasema tuwekee huyo huyo akae hapo kwanza. Toa mwizi. Sijui kama unaweza chukua hiyo picha. Bwana asifiwe sana. Ni mimi Bwana asifiwe sana. Na mwizi mwingine hapa Mathare wanaulizwa tuchomoe nani hapa? Achana na pasi kwanza akaikae hapo tuchomolee ule mwizi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani watu wako na vichwa mzuri, watu wako sawa. Na wewe unahitaji leo usimame hapa useme kwa jina la Yesu nimekuja kuhubiria, wakubaliana na wewe. Oh. Kama Yesu, wachana na jina yake. Yesu mwenyewe alikuwa na yeye. Wakasema wacha akae hapo kwa msalaba. Wacha kuchukua hii kitu rahisi na hii kitu sio rahisi. Yesu mwenyewe alikuwa. Wacha wewe unatuambia kwa jina la Yesu. Tulikuwa na yeye huyo unatuambia. Bwana asifiwe sana. Tukasema yeye ambaki hapo kwa msalaba, tufunguliwe mwisho. Bwana asifiwe. So watu wa dunia hawatakupenda kwa sababu ya kuambia mambo ya Mungu, ya kutembea na Mungu. Kuna mahali wataona ni ujinga uko nao, kuna mahali wataona upumbavu uko nao, lakini maandiko Pia itafika mahali na watu watakudharau, itafika mahali watakuona ya kwamba ujielewi, itafika mahali wataona haujifahamu. Lakini maandiko yanatuongeza kutuambia, furahia hiyo dakika wakati hawakuelewi, ukielewa ya kwamba wakati walikuwa na Yesu walimfanya vile vile, na hata wewe watakukataa, watakukejeli, watakuongelea mabaya, lakini baadaye uelewe ya kwamba thawabu yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutafuti baraka za ulimwengu huu, tuna kitu tunangojea. Kuna mahali tunaenda. My brother, my sister, kuna mahali tunaenda. Salimia mtu mwambie kuna mahali tunaandaliwa. Yesu anakutukujia hivi karibuni, anatuambia yuko karibu, hatakawia, hatakawia. Mateso inaweza kuwa mingi, kudharaulika kunaweza kuwa mingi, watu wanaweza wakakukataa, watu wanaweza wakakuongelea mabaya, watu wanaweza wakakuwekelea mambo ingine hata. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo niliona hapa juzi ambayo hata siwezi nikaitaja mbele ya kamera. Bwana asifiwe. Lakini moyo wangu ukafurahia, moyo wangu ukafurahia. Kama mtu anaweza akafikiria ujinga kama huo akatenda katika nyumba ya Mungu. Mimi mwenyewe sioni nyumba ya mabati, mimi mwenyewe naona nyumba ya Mungu, na ninajua ya kwamba yule Mungu aliye pamoja nami, yule Mungu aliyenituma katika hii eneo, anaenda kusimama na wewe. Anasema hata upitapo katika maji, kuna mtu amemguzia mstari, hata uendapo katika moto, nitakuwa pamoja na wewe. Bwana atakuachilia. Baraka zake lazima zitaitika kwako. Wakati umekuwa chombo kinaweza kikampea. Bwana asifiwe sana. Wakati umekuwa chombo kinaweza kikabeba Mungu. Kila mtu anapokuangalia anaona Mungu ndani yako. Kila mtu anapokuangalia anapona. Kila mtu anaposikia sauti yako anapona. Bwana atachoka na baraka. Bwana inakuja, anakuja wapendwa. Yesu anakuja. He is coming. He is coming with his great gift, with his payment to pay you. What you are doing today, you are coming to be paid. You are coming to be paid. Furahi siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii hivyo hivyo. Ipo anavyokukejeli, hivyo anavyokukataa, hivyo anavyokudharau, wakiona ya kwamba hii kama mtu tu, hii sijui nini. Bwana asifiwe sana. Najua siku hizi sio kama kitambo. Kitambo mitume walikuwa wanadharaulika kwa kuvaa nguo moja. So unasikia ule mzee wa kiatu, ule mzee wa koti moja amefika. Saa hii tuko na mingi sasa, madharau yao wamebadilisha. Hii anajua madharau yao wakabadilisha, wakaiweka another section. Na unahitaji Mungu yule alikuwa na babu awe leo, haiwezekani. Kama mapepo inaweza ikabadilisha system yako kuona, inaweza badilisha system yako kuona. Je, na wewe unahitaji mambo ya jana, jana nayo, tazamie Mungu, tazamie Mungu. Mstari wa 24. Na Yesu asifiwe sana. Sio bure wapendwa, nawaambia kuna malipo. 24.
24. It says, But woe to you who are rich, for you have received your consolation.
Woe is you, you are rich today. Sana Yesu asifiwe sana. Umefika kwako tajiri. Ole wako uliye tajiri leo. Bwana asifiwe sana.
Ole wako uliye tajiri leo. Bwana asifiwe. Sio ya hii pesa, hii ni kwa tajiri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini hilo tajiri tunazungumzia, nimekuambia ni gani? Wakati mtu anafika mahali, Bwana asifiwe sana, anaona Bwana asifiwe sana, yule Mungu nimebeba sio yule Kamene amebeba. Ule Mungu nimebeba ako zaidi na ametosha. Bwana asifiwe sana. Yaani nimetosheka na Mungu, ninaweza nikalala. Tajiri mpumbavu. Maandiko yanasema aje kuhusu yeye? Aliyesema moyo wangu, najua kama anapenda hiyo wimbo, lakini Yohana akiwangi anaimba hiyo, moyo wangu tulia, ukule na ukunywe, lakini yeye anamsemanga moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So tajiri naye anasema moyo wangu tulia, ukule na ukunywe, maana chamba naona iko sawa, naenda kuongeza ngala ya kuweka maiti. Bwana asifiwe sana. Naenda kuongeza ngala ya kuweka Mungu. Kuna watu nani wanakuanga na kiburi hii dunia, wanaonanga Mungu ni kama alizaliwa kwao ama wanalalanga huko mbinguni na yeye anakuja huku kutuhubiria. Bwana asifiwe sana. Yaani akiona watu wanakuanga na madharau serious. Yaani nasikia ni mtu ako na kichwa sawa, lakini sasa hii kanisa ndio ule mtu anaongea hivyo ni bishop. Bishop gani shetani ya mtu? Bwana asifiwe sana. Yaani mtu anaona ya kwamba yeye ni mbeta kuliko ajui mahali alianzia, lakini anaona mahali yako, yani ametajirika. Bwana asifiwe. Nimekwambia sina watu wa nje leo. Najua mnafikiria mimi naongelea utajiri wa pale nje, hapana. Naongelea utajiri wa huku kanisani. Unaona mwimbaji anaona ya kwamba yaani yeye vile anaimba hakuna mtu mwingine anaweza akaimba hivyo. Kiburi na mjana nani? Bwana asifiwe sana. Unamwalika katika Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wahubiri mnunulianga waimbaji soda. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kwa lipia pea. Bwana asifiwe. Yaani unaona mtu unampigia simu nani utakuja niko na crusade mchungaji. Najua mimi ukiwa huna 8,000 hivi sidhani kama tunaenda nje. Bwana asifiwe sana. Mimi ndiye navaa nijue ile sadaka ninatoa ama wewe ndio unavaa uniambie ile sadaka unatoa. Mimi ni mjinga sielewi hii wimbo kitambo ifike kwako imegharamiwa. Bwana asifiwe sana. Na kama naelewa mbona nisigharamike? Lakini mbona uanze kunipea za kwako? Kwani wewe ndiye Mungu? Ukae na hiyo wimbo yako. Ukae na mimi na umri wako. Na so Bwana asifiwe sana. Lakini sababu tunavaa kuwa tunahitaji Mungu, tunavaa kuelewa hiki kitu nimepewa ili nipeleke. Bwana asifiwe sana. So yule inayepeleka kumpitia anafaa na yeye anaelewa. Bwana asifiwe sana. Sikatai kuna wahubiri wengine nao wanakuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Yaani imagine ukanimagine mtu amelipa fare kutoka Thika akakuja kuimba hapa, akakuja kuminister hapa Mathare, sio kuimba, akakuja kuminister hapa Mathare, na akimaliza kuminister unamwachilia tena alipe pesa yake arudi huko. Bwana asifiwe sana. Na baadaye unahitaji huyo mtu aende studio atoe mkanda ingine alete. Bwana asifiwe sana. Sio na wewe unavaa kuwa na kichwa kizuri kidogo. Lakini unakuja unapata mwingine hata hajajua na wewe uko hai, lakini hiki kunaendaje? Yaani yeye ametosheka, yeye anaona yeye tajiri ni mwimbaji, nikikosa kufika hapo hiyo ibada itaflow. Si ulale na ukiwa umeshiba, ukilala vizuri ukiwa umekanyaga blanketi utasikia keyboard imelia. Bwana asifiwe sana. Na nyimbo zinaendelea, wewe ukiwa na shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ole wako na utajiri, maana unaona, unajua tajiri ni yule anaona shida amepewa, hajapewa mwingine. Sasa Biblia inakwambia ole wako na utajiri wako. Bwana asifiwe sana. Wewe umetajirika, sawa, ole wako, tutaona, utakijua haujui. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tukubali mbingu inapotutumia tuwe kitu kinaweza tumika. Faraja yenu iwe kubwa, malipo yenu iwe mingi. Ole wenu Nyinyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Njaa inakuja. Wewe ona vile Mungu amejaa kwako, ona vile umeshiba Mungu, unadharau wengine, elewa ya kwamba njaa inakuja na nini. Bwana asifiwe sana. Usifike hapo. Kumbali Mungu akutumie pesa. Kumbali hauna kitu cha maana. Ni Mungu tu, you are the vessel. Bwana asifiwe sana. Unajua saa hii Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uangalie hii system vile inaenda. Hii kitu nimeshika, Bwana asifiwe sana. Inaitwa aje? Nyinyi nani msahau? Hii kitu nimeshika inaitwa aje? Microphone, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa hii microphone niko nayo, si ndio? Lakini nisime mixer pale. Bwana asifiwe sana. Ile speaker itaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hii microphone niko nayo, ning'oe pale kwa speaker, niwakishe mixer. Haitaongea. Bwana asifiwe sana. Haya, hii microphone nizime, niwakishe speaker na niwakishe mixer. Haya. Hakuna sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. So, unanihitaji, ninakuhitaji. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo hizo vitu zinafanya kazi pamoja. Hivyo ndivyo Mungu ametuweka tufanye kazi kwa umoja. Lakini ile siku spika inasema tunasikianga mimi ndiye natoanga sauti, mimi ndiye nakurumanga yeye. Endeni peke yenu. Hiyo. Endeni nyinyi mixer na microphone hapo. Bwana asifiwe sana. Ile kisima nitaenda kwa duka mimi ninunue ingine. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo ingia katika sisi ya siri. Wakati umekataa, Mungu anaenda, anakuja na mwingine, anaweka hapo. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu amekutuma na ukaanza sarakasi zako, Mungu huyu naye Mungu ni wa ajabu, mwangalie. Mwangalie na wakina Sauli. Bwana asifiwe sana. Ni Sauli. Mungu amempea kazi akafanya Sauli. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati alienda akafanya maneno yake. Mungu amwambii sawa, tumefikishana hapo. Anamtuma nani? Bwana asifiwe sana. Samuel, enda kwa Yese. Bwana asifiwe sana. Niko na mfalme pale. Sasa Samuel anamuuliza, kwani Mungu na wewe uko serious kabisa? Juzi umeniambia ni anoint Sauli na nikamuanoint. Sasa huyo ulikuwa umeniambia ni mfalme. Bwana asifiwe sana. Sasa leo unaniambia umechagua mfalme kwa Yese niende huko. Bwana asifiwe sana. Mungu ananga hasara. Si wewe unafanya vyako haki na kanisa yako na haki na maspika yako. Sawa, endelea. Bwana asifiwe. Anaenda anachukua mwingine. Bwana asifiwe sana. Ni kazi ya Mungu. Mungu hananga hasara. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye amekuita na umeanza mambo yako. Kanisa utanyang'anywa, spika utanyang'anywa, viti utanyang'anywa, utabaki na hizo vitu zote. Hata wale waimbaji walikuwa wanaimba hapo, hautanyang'anywa. Wala sisikii Mungu akiambia Samueli na uchukue fulani na fulani, wale walikuwa madeputy wake uende na wao. Hapana. Sauli, Daudi ako na kila kitu. Nimemprepare. Bwana asifiwe sana, huyu ndiye mfalme. Wakati unaporidhia Mungu, hata wakati unafika mahali unajiona uko zaidi kwa Mungu, yeye si umejiona wewe ndiye Mungu, wewe endelea na Mungu yako. Bwana asifiwe sana. Yeye anachukua another one anaiweka katika position na tunasonga. Bwana asifiwe. Wewe utasikia tu sauti ya wamama, unajua nani na wamama sisi mnakaa. Daudi ameua, kwani hii wimbo ilikuwa inaitwa maelfu na Sauli makumi, hata sio mia, ni makumi. Na sasa sana. Sasa ghadhabu inaanza kuinuka hapa hapo, ndipo sasa vita inaanzanga kwa sisi wachungaji wakubwa, tunaanza kuangalia wale wachungaji wadogo kama sasa huyu na anataka kutuambia amefika wapi. Injili tumepiga miaka mingi. Ni sawa umepiga miaka mingi na nini, lakini uelewi ya kwamba system ilitolewa kwako. Injili umepiga miaka mingi lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoelewa hii kitu ya Mungu na nini, utabaki kujihukumu, utabaki kuteseka, utabaki kuhangaika.
Ukiuliza kuliendaje, kumbe ni wewe ulienda, Mungu hakuenda. Mungu aliona wewe umeshiba, uko sawa sawa, wewe shughulika. Bwana, si umeenda ukachagua ile sadaka nono nono, ukachagua ile kondoo nono nono, sawa, kaa na hao wanono wanono. Bwana asifiwe sana. Wacha nijichagulie mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nimekuambia ile kitu imeteza moyo wangu ni kwamba ninapoangalia kwamba watu wanaweza wakaniletea dhambi wanaowazibu. Wakati nilikwambia, wakati utasikia ukizibiwa katika dunia hii, vile uko mzuri, vile uko. Bwana asifiwe. Jiangalie, angalia njia zako vizuri. Maandiko inasema hivyo hivyo waliwazibu manabii wa uongo. Kwa hivyo ukifika katika hiyo system, hata maandiko nakwambia vizuri, wakati utaona system zako na za dunia zinaandamana, wakati utaona mambo yako na ya dunia iko pamoja, iko laini kabisa. Bwana asifiwe sana.